Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Happy birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday. Oh, happy birthday. Oh, happy birthday. Oh, happy birthday to you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yeah. Nina mke. Jamani, nina mke. Bwana Yesu asifiwe. Nina nini? Sijaolewa. Nimeoa. Nimeoa. Mtu ambaye anayeoa si ndio anatoa mali? Si ndio? Lakini mwanamke akitoa mali kwako anakuoa wewe. Lakini mimi nimetoa mali na sina deni. Jamani, asifiwe sana. Basi nitamsimamisha kwanza mama wa watoto kwanza muone na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama kwa kweli nampenda sana. Tumeoana tangu Kongo. Sio wapi? Kongo. Kwa sasa hivi kwa muda huu tulionao tuna watoto 7. Mtoto wetu wa kwanza kabisa Mungu alishamchukua. Alichukulia wapi? Kongo. Na kwa sasa hivi tuna wajukuu 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mbona mnanuna? Siku ya leo ni siku ya nini? Ni siku ya furaha kweli. Labda tuna msiba tuanze kulia, tuanze kulia. Siku ya leo ni siku ya furaha. Lakini napoona vijana, yani kama mna yani huko ya aina aina tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio mke wangu anaitwa Ana Bawili. Ndio jina lake. Kama nilivyowaambia tuna watoto 7 na wajukuu 9. Na wajukuu 9. Kwa hiyo nataka niwasimamishe wote ambao nimeambatana nao, ambaye anajua kwamba ameambatana na mimi na nina mkwe wangu, mkwe wangu yupo. Baba simama kwanza wakuone. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitawaombeni kwanza mje hapa mbele kwanza. Mje hapa mbele tu. Wote ambao mmeambatana na mimi, familia yangu basi njooni hapa mbele. Familia yangu njooni hapa mbele.
Yuko na pere mukwe.
Na alafu hapa nina machangazi mtu wa Esalikei. Bwana Yesu asifiwe sana. Mashangazi nani? Mtu. Je ne promesse waambie. Haleluya. Nina mashangazi zake, nina madogo zake, nina madada zake, wote wako hapa. Wewe Rehema, Mape, unafanya nini hapo? Hebu simama njoo. Basi mashangazi zake hawa hapa, mmoja huyo hapa, mwingine huyo hapa. Watasema, nitawapa tu mashangazi, watasema jina lao na pamoja na nitawapa na mkwe jamani, mkwe ndio. Basi kuna rafiki yangu mpendwa nimeambatana naye, asimame. Mbona anataka kunifedhehesha jamani? Karibu sana. Basi Bwana Yesu asifiwe sana.
Auaho. Mzee ana familia kubwa.
Amen. Angalia simu ache kucheka. DJ DJ fute kazi.
Kuambatana na familia kama hii kwa furaha kwa leo. Hiyo Sergei ni mtoto wa kakaangu.
Wewe Maliki, Maliki umetumwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpaka onekane kamera yetu.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Yaani nashukuru
Maliki.
Utanipa clip bwana. Unasikia? Hapo kuna za TikTok na za YouTube.
Siwaze. Wewe si ndio?
Tushagawa tayari.
Kuna zone ya 10 kule.
Eh?
Ene ya 6.
Ya, wewe najua una simu kaka, nitakusaidia.
Sango. Hapo kuna za TikTok na za YouTube. Yaani usikoparate
Ndio kumpata huyu jamaa yuko hapa huyu.
Au wao.
Mpe maiki. Huyo huyo huyo. Mkwe.
Mkwe apewe maiki.
S Oye. Oye. JPS oye.
Kwa
pamoja tukupashe. Kwa majina naitwa Zamiri Mwandama.
Master anasumbua.
Klasi ya pili, ploti ya 19. Hapa nipo kwenu. Hapa nipo kwenu. Lakini pia nitoe shukrani kwa aliyeanzisha mambo haya ya kupasha habari kwa jamii. Nasema asante kwa hilo. Lakini huyu hapa ndo mke wangu. Na watoto wanne. Watoto wanne.
Hapo wote
Huyu hapa ndo wanne.
Watoto wanne.
Baba mkwe huyu hapa. Mama mkwe huyu hapa. JPS oye.
Basi kwa kuona muda wetu unaenda, tutampa rafiki yetu aseme na mtoto wangu wa kwanza, kwa sababu aliyetangulia ndio ameshatangulia. Wa kwanza ni naye hapa, ndio huyo hapa, huyo hapa ndio mtoto wangu wa kwanza ambaye niko naye, anaitwa Epi Sadok. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa namjua sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amina. Tunaona muda unaenda sana. Kweli baba. Tutaongea sana. Kwa majina naitwa Naishi DM 8. Bwana Yesu asifiwe.
Na mtoto wetu wa mwisho kabisa, kwa maana tuna mtoto wa mwisho. Hatutaendelea, tunaachia watoto waendelee.
Mjukuu apite.
Ndio hapa.
Wape mic.
Kaka
Wape
anaitwa Lumumba Umenye na kaka yake huyu hapa ambaye amewaonyesha mambo ya kucheza cheza hapa, ndio amesimamia ulinganyaji ili ya kucheza.
Sasa mimi nishuke.
Kwa hiyo nimeambia kwamba mlee mtoto katika njia ifanyaje ipasayo.
Na nani kwambia ushuti?
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwingine huyu hapa ambaye mama yake ndio huyu hapa.
Hapo kuna za TikTok na za YouTube.
Kwa hiyo jamani, ningeongea mambo mengi sana, lakini muda unaenda na sasa nyinyi mnajificha ficha vipi? Mkae mbele kule watu waone. Na mwingine mtoto wangu huyu hapa anaitwa Walengamina Monga. Kwa hiyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Sawa sawa. Mgeni wangu rasmi, naomba ubaki hapa tafadhali. Na sasa ni muda wa kuweza kuzindua ofisi yetu. Naamini kwamba karibu ndugu yangu Elocho, huku mbele kuna nafasi, usihangaike. Sijui Elocho, sijui nani. Tafadhali Gatuso, kuna nafasi huku kama umekosa nafasi huko nyuma. Karibu. Sawa sawa. Kaa hata hapo tu, haina shida.
Watu maarufu, watu maarufu. Watu maarufu.
Okay. Ni muda sasa kuweza kuzindua rasmi ofisi yetu. Karibu meneja kwa ajili ya kuweza kukabidhi ufunguo, na baada ya hapo utajielekeza pale kwenye mlango, utakuja kutuambia je, ni nyumba tu ya kulala au ni ofisi kabisa. Karibu. Hapo anakabidhi funguo. Naomba hizo funguo mgeni wangu rasmi uweke kwenye hiyo sahani. Kuna sahani hapo. Haya. Lakini ukifika pale kwenye mlango, humu ndani kuna mkasi wa kuweza kukata utepe, na baada ya kukata utepe dadangu atakusaidia. Kuna funguo ya kuweza kufungua mle ndani, lakini pia tunatambua uwepo wa kaka yetu Abdul, pia na wewe utaambatana na mgeni wetu rasmi. Karibu, karibu, karibu.
Kaka Ezra karibu. Twende kwa muda. Yes. Mtu na nusu Moz Public pia tuweze kuambatana na mgeni rasmi. Tutaingia ofisini, msivue viatu kwa sababu mle kuna malumalu, ukiwa unatembea utajiona. Usivue viatu, utaingia tu. Karibu. Okay.
Tuna nusu.
Yeah. Kakangu Kaluta njoo. Yes. Waigizaji watatu, waimbaji mbona ni wachache hivi? Tuna msanii ambaye tayari amesha. Wizgenge ameingia? Hayupo.
Frank.
Rex Frank, eh?
Yeah.
Karibu kakaangu.
Ulikuwa ulifikira tutakuona.
Karibu kakaangu, karibu.
Namba 9 mgongoni.
Twende na Kaluta basi.
Namba 9 mgongoni.
Sister Feby na wewe njoo.
Tunazingatia namba.
Naomba Tommy, wakati tunafungua mlango wetu utawasha umeme, ingawaje changamoto, lakini utawasha umeme ule ambao utakuwepo ili uweze kuangazia mle ndani.
Mwanangu nipo nyuma yako, au nitoke nyuma?
Basi DJ walete, sisi tulioko huku mbele tutaambatana na mgeni rasmi pale, na ukifika pale utasimama ili tuweze kukuhesabia 1 2 3 kwa ajili ya kukata utepe. Dada Dievi, naomba uongoze msafara wetu.
Taratibu taratibu.
Jamani, makofi kwa tafadhali. Sawa sawa. Basi kwa heshima na taadhima, naomba mgeni wetu rasmi uweze kuchukua kifaa kwa ajili ya kukata utepe kwenye sahani hiyo na ukate utepe, tutakwenda kukuhesabia. Kama umepata kifaa utakiinua juu niweze kuelewa kwamba umekipata. Kiinue hicho kifaa juu nikione kama umekipata. Tafadhali naomba mumsaidie mgeni wetu rasmi kupata kifaa kwa ajili ya kukata utepe na akiinue juu nikione tafadhali.
Inua juu ki nani?
Yes. Basi nitakwenda kuhesabia 1 hadi 3, mara tatu unakwenda kukata, na sisi tutampongeza kwa makofi mengi.
Piga hiyo kelele tatu.
1, 2, wapi vigelegele?
Tatu. Oh!
Kuweza kufungua ndani ya ofisi yetu, na Tommy utaingia pamoja naye, utaanza na kuwasha umeme. Kama mja connect umeme sijui,
Tata bamone tata.
utaangalia kama umeme uko connected muwashe.
Hiyo.
Ndio, twende na mzigo.
Hiyo.
Jamani, naomba tuingie ndani ya ofisi
Shetani.
tafadhali.
Ndio ofisi ya shekani.
Karibuni ndani ya ofisi yetu jamani.
Tumwenye bachubosi. Ofisi ya GAP N G N G N G unu beni G News. Ale J News TV. Okay. Ndio ofisi yetu hii hapa.
Samahani kidogo, sababu hii mic iko connected na kamera, labda tumuulize mgeni wetu rasmi, umeingia ndani hapa?
Tommy.
Umeingia ndani ya ofisi au uko nyumba ya mtu? Na hii hapa ni ofisi ya JMBS Online TV. Umejisikiaje kuingia humu?
Yaani nisikia furaha kubwa zaidi.
Alafu harufu ya ndani mnaisikiaje?
Yaani
Hebu jaribu kukaa kwanza kwenye kiti tuone kama ni kiti au kitu gani. Yeah.
ngoja kwanza nijaribu kidogo nione.
Yes. Okay. Unajisikiaje? Na kaka, okay. Yes. Kaka unaendeleaje na unajisikiaje?
Shukuru Mungu kiukweli, Mwenyezi Mungu ambariki sana kijana wetu, anapambana, ameupiga mwingi sana.
Yeah. Kweli. Unahisi ni ndani kwako au ni ofisini kabisa?
Hapa tuko ofisini ndugu yangu, harufu manukato yaliyopo hapa kiukweli ni mubashara.
Yeah.
Mwenyezi Mungu awasaidie sana.
Asante. Ngoja tuweze kusikiliza Mama Sue. Umependeza bro.
Yeah, because to definitely how the
Yeah.
Harful, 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 manukat to the pressure to the Amiha Mwabi.
Yeah, Manukat is very beautiful.
Yes, so beautiful. I'm see to every to the people to the pressure to Fahad.
And you also, you are very nice today.
Nechipa ibangululu bangululu.
Asante, sawa jamani, asante, tumeshukuru. Tuombe mgeni rasmi aweze kuongoza msafara wetu. Kaka Jackson, unasemaje au kaka Luta?
Kaka Jackson, karibu karibu kidogo.
Unajisikiaje?
Ira, karibu.
C'est très bien. Ou bien très beau. Ok, merci beaucoup. Monsieur Jackson, comment vous allez? Ah, emo pour cette office. Ili sawa.
Hata kwiyana.
We, ule office katango hii jana. Kaluta na wewe kale kwanza.